Mimi ninaitwa Dr. Rukamaja na mwenyeji wa halmashauri ya Buchosa. Kijiji changu ni cha Kayenze, mahali ninakoishi kitongoji cha Nyanguku. Shukrani zangu ambazo ninataka ni leo nitangulize hapa. Ninaanza kushukuru sana nyama kuja kurejeshwa hapa kama maonyesho, na ninasema hata mimi nilikuwa sijawahi kuona nafasi kama hizi, lakini kwa jinsi mkoa ulivyojipanga na kutupa maazimio ya wanyama kama hawa na hadi wananchi pamoja kwa watu kwa ujumla, watoto na wadogo wanaendelea kuifurahia nafasi ya serikali jinsi ilivyojipanga na jinsi ilivyowawezesha watu wa Buchosa kujifunza, si peke yake Buchosa, ninasema kwa ujumla, watu ambao watahiari kuja kuangalia mnyama kama simba huyu, ni kweli kwamba ni historia ambayo haisemeki kwa nchi ya Tanzania. Ningependa tena nirejee kwa Mheshimiwa Rais Samia, ana fursa ya kutupa Watanzania. Fursa hizi ni ngumu, lakini kwa huyu mama mwenye huruma anatoa kwa urahisi sana na kwa kuona Watanzania kuwasogezea nafasi kama hizi. Hapa tuna mnyama fisi. Kiongozi wa mkoa ni shujaa. Mambo haya tulikuwa tunaenda naye ana kwa ana. Tunashukuru, tunashukuru sana. Nirudi katika uongozi wa wilaya wa halmashauri yetu hii ya Buchosa. Nao napenda kuwashukuru viongozi, tumepigana vya kutosha hadi nafasi hii kuifanikisha kuiweka kwenye msimamo uliotosha. Iaje kwa haya ni nani Mwenyezi Mungu anavyotubariki. Hizi ndizo neema na hizi ndizo baraka za Tanzania, ni baraka kwa ujumla za wananchi wa Tanzania. Ninaomba kwa haya ninayasema wazi na kweli, utulivu utapakae na amani ni baba na utulivu ni mama. Ninashukuru sana kuitoa hii fursa ya elimu kama hii. Ninashukuru sana mkoa kutoa fursa ya elimu kama hii. Wengi tutajifunza na haya kuja kuyapata, ikiwezekana ni karne tena za mababu, ni karne tena, labda umri wetu umeshaondoka katika dunia.